Unajua wakati nilimwambia huyu Mpuru Aburi nimefika hapa asubuhi, akaniambia karibu sana, lakini wacha nikuje. Mimi nilikuwa nataka niseme hivi, Buri, na usikie. Sisi tukiwa viongozi, kuna kiongozi mmoja alinipigia kelele juzi ati kwa sababu nimeenda constituency yake. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru, Buri, ukipata nafasi ya kutembea Kapseret, tembea. Ni Kenya na ni nchi yetu sisi wote. Ukipata mjumbe ama MCA ama governor mwenye anasema ati ulikuja kwangu na hukunipigia simu, hiyo ni ujinga hali ya juu. Kwani nimekuja kwako nikachukua nini kwako? Hii ni kwa, sasa hapa niulize nyinyi, Tigania East ni kwa Buri ama ni kwenu nyinyi wote? Sasa mtu akikwambia ati, "Hey, hukuniomba ruhusa, umeenda constituency yangu," constituency yako yenye ilifanya nini? Mtu yote atembee pembe zote za Kenya akiwa free. Ukitaka kwenda kufanya hata kazi Kapseret, enda fanya. Mimi nikitaka kuja hapa kwa Buri, nitakuja. Si ni kweli? Yeah, na hiyo ndio Kenya tunataka. Hiyo nataka nionye viongozi wengi sana ujinga wako naye ati, "Oh, ulienda kwangu bila kuniambia." Wewe, hiyo ujinga iko hii Kenya, mimi sitaki. Yaani, ujinga ni mingi sana. So, kila mtu atembee na kila mtu afanye kazi. Tunakubaliana? Ya mwisho, huyu kuna mzee huyu ameniomba maneno ya kanisa. Lakini sasa harambee ilifungwa mzee. Na ulisema nifunge macho? Haya, wacha nitakutafutia 300,000 upeleke kesho. Oh, okay. Alafu kuna kijana Macharia anajivunianga sana, huyu anaitwa Eriko. Mwenye alipeleka rehabilitation. Simama wewe. Huyu kijana, nyamazeni nyinyi watu wa Tigania. Huyu kijana alikuwa anakunywa pombe sana. Na alikuwa rafiki ya Macharia. Macharia akapeleka yeye rehabilitation. Unaona amekuwa jamaa. Hata sasa anaweza oa. Alikuwa amepoteza mambo yote. Haya, Chepkam, kuja haraka. Kuja alafu upate bwana, harakisha. Kuja haraka. Na leo umejivaa ni kama harusi ilikuwa yako. Yaani, huyu hajapata mtu. Please. Watu wa hii Tigania hii. Tigania, Tigania.
Good evening. Habari ya jioni. So before niongee, nataka nitoe disclaimer, Kiswahili yangu ni mbali kidogo. So, Macharia na bibi yake, tunasema tu congratulations. Nikiwa mbele ya bosi hapa amenifanyia campaign. Na wanasemanga jioshee wako kuliko uoshewe ndio uchukue. Sasa Masha, juu umenioshea Eriko, si nishike from there. Si ndio? Si ni pick from there? Ama ni aje Eriko? So sina mambo, venye bosi amesema na muentertain ni ukweli. Unajua hii serikali venye mambo ni ngumu, nini nini, inataka at least ucheke kidogo, stress ishe. Mara bibi, mara pesa, mara nini. So tuko hapa na Maseti, tuna play role ya kuchekesha. Mnaonaje hiyo mambo? So ningetaka mtu huku lakini ni mbali jameni. Lakini si kwa ubaya, si ati nimewakataa kwa ubaya. Wacha tu niende na Eriko. So asante.
Na usipige Eriko hapo.
Siwezi piga.
Vuvuzela hiyo ni wivu, sio ati hiyo yako umesikia kwani? Sio huko na wako huko na jirani ni Eriko. Haya, nafikiri tumemalizia hapo. Wacha nichukue nafasi hii nialike rafiki yangu mkubwa, tumefanya biashara naye Nairobi kwa muda mrefu. Wakati nilienda Nairobi mara ya kwanza nikiwa 20 years, nilipata huyu Buri. Anauza mbao, anafanya nini, mimi nafanya maneno ya mashamba, nini. Tumehangaika hapo, although ni mkubwa kwangu, lakini ananijua vizuri. Karibu Buri, ukuje kusalamia watu wako.
Haya. Sema ndio baba. Hebu pigeni baba makofi. Wacha tuwaimbie wimbo wa Kimeru, si ndio? Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni.
Ngai wakwa ni mnene na Ngai wakwa ni Ngai. Haleluya. Amen. Tulikuwa tunakaribisha wageni wetu wapendwa. Kwanza mimi nasema asanti kwa Bwana Macharia. Macharia, wakati nilienda kwa Sudi nyumbani. Ukienda kwa Sudi utastuka. Ni estate mzima. Tulienda kwa Macharia pale tukaiona Macharia kwa Sudi. Na Sudi yeye sio mtu wa kumangamanga. Sudi ako straight namna hii. Aliintroduce mboma zake. Bibi ya kwanza ako na nyumba ghorofa, ya pili, ya tatu, ya nne, na wote wako na manyumba. Hebu mpigeni makofi. Lakini hapa katikati yetu kuna wengine wako na bibi, lakini ukimfuata unampata ako na zaidi ya 10 ambaye anamangamanga nayo. So Sudi alisema kwamba yeye hamangamangi, akipenda wewe anafanya nini? Anakuoa. Hebu mpigeni makofi. Yangu ni kusema eti ya kwamba Macharia, umechukua mtoto wetu. Na mnisikize. Katika Meru hiyo ni guarantee ya miaka 20 kwanza, hata kabla ya kupiga kelele. Huo ni ukweli wa mambo. Na Bwana Macharia, bibi haishikiliwi na mikono ambaye imepasuka. Unafunga mkono kwa sababu bibi huyu, mtu ambaye alikufa dakika 18, sekendi 18 ni mama. Na mama anafaa kuheshimiwa. Wakati ule mama yako alikuwa anakupata, siku ya kukupata, yeye alikosa fahamu. Ni kweli kina mama? Alikosa fahamu. Kwa hiyo, hiyo mama lazima umheshimu kama bibi yako. Na siku ile atapitia karibu na wewe, akanyange mguu yako, tafadhali usimtupie mguu. Mwambie, "Sweetie, kwa nini unafanya hivyo?" Akwambie, "Darling, nisamehe, si makosa yangu." So kitu kilioko katika nyumba ni kusameheana. Hakuna kitu ingine katika nyumba. Na mimi nikiwa kiongozi wa Watigania, mimi nimekaribisha masemeji na mjisikie mko nyumbani. Ya kwamba huyu Sudi mnamuona hapa, huyu ni mwanaume hana mtoto wa mgongo wala wa tumbo. Niliona kitambo, zamani sana, akifanya kazi ya mbao, nilikuwa naenda kule Zaire, maana inaitwa Mbunia. Na alikuwa anauza mazamba. Ndio asubuhi tunakutana ambaye hana hata single cent, na mimi sina pesa. Tunakaa chini tunaongea, "Uko na kakitu niende mahali?" Naambia mimi niko na kidogo, shika. Siku hiyo nyingine, "Wewe Sudi ni aje? Uko na kakitu?" "Abu, niko na kidogo, shika." Kwa hivyo mimi na Sudi tumekaa miaka mingi. Na ndivyo mimi nimesema lazima nikuje hapa kwa sababu Sudi, jana nilikata tiketi ya kwenda Mombasa. Tulikuwa tunaenda Mheshimiwa William Mombasa siku ya leo. Wakati niko pale, wakanipigia simu akiwa na Mheshimiwa Wainaina. "Aburi, tumefika." Saa hiyo unajua saa ngapi? Saa 3, saa 4. "Tumefika kule Tigania East." "Ah, Sudi, wacha nipindue gari." Ndio nikaanza safari. Akaniambia, "Hapana, Aburi, wacha kuja. Wacha nitaomba apology yako." Nikamwambia, "Hapana, usiombe apology, wacha nikuje, Sudi." Mimi nimeng'ang'ana na gari spin, nikapitia huko upande wa Timau Nanyuki. Mpaka nikamuona hapa akastuka. Na hiyo ndio heshima. Kwa sababu wakati mimi nilienda kule kwa Harambee Voi, yeye alikuwa na helicopter. Mimi nilikuwa mgeni wa heshima huko. Nimejivuna vile nimeenda pesa mingi, my friend. Nilikuwa nimebeba hapa milioni. Sasa mimi nikiwa pale, amekuwa na helicopter, "Aburi, nimekuja kusindikiza wewe." Akaniambia, "Wacha nitoe nikiwa mbele yangu, alafu wewe unajua uende nakusindikiza." Akatoa milioni ngapi? 2. Mimi na 100 yangu 5 nikaanza kurudi nyuma. Na hata bwana. Nikauliza Sudi, "Sasa wewe, si ungenipatia nitoe hiyo?" So Sudi ni mtu ambaye anapendwa kwa ground. Ni mtu ambaye ako na watu kwa ground. Anakaa na mwananchi wa kawaida kwa ground. Na yeye hana boundary, hana mpaka wowote. Mahali ukienda Ukambani utampata Sudi. Ukienda Mombasa utampata Sudi. Ukienda Marsabit, Sudi anaenda kule kujenga makanisa. Na wa saizi ako Tigania hapa, umesikia amewacha 300,000 shillings. Na mimi nitakuongezea 100, Sudi. Uwapatie ikiwa 400. Si ni ukweli? Ndipo tunasema kwamba lazima tuungane mkono. Lazima tusikizane, tuwe kitu kimoja. Eti ya kwamba nchi yetu sio ya mtu mmoja.